Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Mwisho kuliko mwanzo, na kila kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Leo naweza nikasema kwamba mkutano umechukua siku tatu, hivyo tumepata fursa ya kupokea wageni kutoka sehemu mbalimbali. Moja kati ya wageni, kuna mgeni special rasmi ambaye tulimpokea kutoka nchi jirani, ndiye ambaye alisimamia mahubiri siku mbili tatu hizi kuhusu mkutano, naye tumpa nafasi ya kujitambulisha kwa yeye ni nani kwenye kanisa hili la Maranatha Mission International kwenye paruase hii hapa ya Baraka, tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini. Naitwa Rashid Lusambo Brino Mareshal, upande wa pili niko naye Abu Design, upande wa technique mama, karibu.
Asante sana.
Kwa majina,
Naitwa Bishop Louise Hawa.
labda watazamaji wetu wakujue kiundani sana. Tukisema Louise Hawa, Bishop Louise Hawa, labda kwa wengine wasioelewa, kuna watu wengi sana wakusoma Bishop mlugha ya Kiswahili watuelewe nani.
Mimi niko askofu wa Maranatha Mission Internationale. Jina langu Louise Hawa. Natokea mji wa Burundi, Bujumbura, pale kwenye mjini.
Sawa sawa. Labda tumeona mkutano umechukua siku tatu, ipi ilikuwa lengo na madhumuni zaidi ya mkutano kufanya siku tatu?
Ilikuwa mazumuni ya kuwafunza wakina mama. Unajua pako wakina mama wengi ambao wamejenga majumba na wala hawakupitwa kualikwa wala kufunzwa juu ya kujenga nyumba.
Ndio, ndio.
Anaolewa wala anajipeleka mwenyewe kwa mume wake, lakini kule kwenye anaenda ajui nini atafanya.
Ndio, ndio.
Sasa ikawa juu ya kuwafunza wengine na wabinti chipukizi ambao wako mahali hapa.
Labda kwa upande wa wakina mama tuko sawa, tumeona pia kulikuwa baba wako wengi sana nini, na labda tuzungumzie upande wa changamoto. Kila jambo linakuwa na shida yake, inakuwa na raha yake.
Ndio pako wa
Sijui changamoto ipi ambayo tunaweza tukasema ni changamoto kubwa sana ambayo kidogo ilitaka kuzuzua, ila Mungu au ashindwi na chochote, mambo yakaenda sawa.
sisi tuliona kama kitu kinataka kuziwia saa ingine kwa mvua leo asubuhi, lakini Mungu alisaidia, palinyesha tu mvua ndogo, Mungu akatusaidia na ikaisha na mkutano ukaendelea.
Tanganyika TV ni moja kati ya TV ambayo inafuatwa na watu wengi sana duniani. Labda kwa wale ambao sio washiriki wa kanisa la Maranatha, kwa wale ambao ni wapagani bado wanahataata, ni wa maibobo wa imani, hawana dini, hawana nini, wanaishiishi tu. Labda kama bahati kukutana na askofu ya Tanganyika TV, unaweza kuwa na lipi la kuambia wale ambao wanatutazama?
Naweza nikawaambia ya kwamba kanisa la Maranatha Mission Internationale ndo liko hapa Baraka, ni kwa sababu ya kuipeleka Injili. Biblia inasema ya kwamba twende ulimwenguni kote tukahubiri habari njema, tuwafanye watu kuwa wanafunzi wa Kristo. Ndiye maana tuko hapa Baraka, tumevuka mito tukapanda mitumbu ili tufike hapa Baraka juu ya kuhubiri Injili. Kuna wapagani wanaweza kuja kutusikiliza, mafunzo yanawajenga nao wanabaki kwenye imani ya Maranatha, wala imani yoyote yenye iko hapa, kwa sababu hapa sio wa Maranatha tu, lakini pako ule ushirika wa umoja wa makanisa.
Ndio, ndio.
Manake makanisa mbalimbali zinashirikiana kwa sababu ya ule umoja wao ambayo waliunda, kwa sababu umoja ni nguvu. Unaona, kama ushirikiani na wengine, wakati shida zinakupata utataka watu waje kukusaidia, lakini kama uko ndani ya ushirika, nani atakusaidia?
Ndio, ndio.
Uko kipekee na umejitenga peke yako, na kujitenga ni udhaifu.
Hakuna hata. Labda tutamaliza na shukrani, kushukuru wote ambao waliofanikisha mkutano wetu kuwa. Kabla tujafikia kwenye hicho kipengele, niliona mabuku. Sisi ni waandishi wa habari, mama kazi kutafuta habari na kutafuta habari tunaandikaga. Niliona makarto ya makae, niliwaza labda mimi nitapata mbili tatu ya kuandika andika. Sijui nao pia vipi vipi pale iko vipi hiyo kwa watu kupokea makae nani, sijui nani alibariki ile.
Tuliona kuja, tumekuja, tumeleta kwanza vitenge vya kupatia wamama wajane.
Ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wakati tunawajali wale wajane, nayo ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati tulisema tutapatia wamama wajane vitenge, tuko na mama wa mchungaji Abekia, Mama Dorcas, naye akatuambia na mimi nina karton mbili ya makaye.
Amen. Ndio.
Hivyo mtafanya hayo mambo na mimi nitakuwa pale na wachangiza ili na mimi mbebe hizi kaye pamoja na bike. Maana yake tumeleta hizi kaye na bike kwa mama wa Maranatha Mission Internationale Etats-Unis.
Asante sana. Labda mimi mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, kwanza naweza kumshukuru na Abu Design ambaye yuko upande wa technique, ambaye anatufanya sisi dunia nzima umma itujue. Pia nishukuru kanisa ili hapa la Paroasi ya Baraka Maranatha Mission International kwa kuipokea Tanganyika TV vema mwanzo hadi mwisho. Labda nikuachie nafasi mama kushukuru wawili watatu ambao wanatufuata live kupitia Tanganyika TV.
Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza na washukuru wachungaji wa mahali hapa Baraka ambaye walitufuatilia na kutaka kujua tunafunza nini wa mama na kutaka kujua tunaleta neno gani, waone kama tuko kinyume na maandiko. Ni vizuri kuwa mchunguzi na kuangalia sana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu cha pili, naweza kuwakaribisha wale wote ambao wanatuona, kama iko na mwaye, kama iko na kidogo yenyewe naweza kutuchangisa, tunaweza tukarudia na yeye alete furushi lake, kwa sababu wakati nilikuja wengine walinipigia simu, mama askofu, mbona unaenda?
Ndio.
Sungengoja na sisi tutoe changamoto yetu, tukutumie hela ununue vingine vitenge.
Ndio. Ndio, ndio.
Tukasema saa yetu imeenea, tunaenda turu, tutarudi. Kuna wengi watachanga na tutaleta hiyo juu ya kuwapatia wakina mama wajani, na vingine tutavileta vya zaidi hapo.
Na mkutano umeisha leo, labda tuseme kwamba tukusahau baraka au tutakuona tena Mungu kwa majaliwa Mwenyezi Mungu.
Mungu anajua, kwa sababu kutuona ni Mungu na kufika hapa ni Mungu. Unaweza kusikia siku natoka hapa nafika kule, siko tena Burundi, nimeenda Belgique.
Ndio, ndio.
Saa ingine hautaniona, lakini najua tukijaliwa na Mungu ambaye ametuleta hapa tutarudi.
Ndio. Ndio mama.
Ine nashukuru manga obanda nipate ikyo mienda na makaye mabeto bana na mabike twashukuru manga sana sana no sasa tuikie tona lepewe ila Mungu olepa ewe.
Labda kwa yule ambaye aliyetuma hivi na kanisa la Maranatha Mission International hapa paroasi ya Baraka, wewe kama vile muumini wa kanisa hili umepewa kama mjane au na wewe pia ni mmoja kati ya washiriki wa hili kanisa?
Niko mjane.
Na unashiriki hapa au wewe ni mjane tu?
Nashiriki tu kule swima tunakia kumkutano huku Baraka.
Maana ulitoka Swima kwa hapa.
Ndi.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa kupata nguo, nashukuru sana. Mungu awabariki, nazidi kuendelea kwa wengine bajane nabo kesho nabo bapate.
Sijui hii ni mara yako ya ngapi unapokea misaada kwenye kanisa la Maranatha Mission International?
Mara pili.
Mungu asifiwe sana.
Nasifiwe.
Natumaini hata mara ya tatu na nne na tano itakuja tena, mambo yatakuwa sawa.
Ndio.
Asante. Useme kwa majina.
Furaha Kaurani.
Tupate nafasi pia ya kuongea na mchungaji mkuu wa kanisa la Maranatha Mission International Paroasi ya Baraka hapa tarafani Fizi mjini Baraka. Karibu kwa majina mheshimiwa.
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio, ndio.
Mimi kwa majina naitwa Wilonja Iyela Wifa, ni mchungaji wa kanisa la Maranatha Mission International hapa Baraka. Leo ni furaha sana kwa wakina mama ambapo wajane wamepokea manguo, wanafunzi wamepokea madaftari pamoja na makalamu.
Ndio, ndio.
Tunashukuru sana kwa wakina mama waliotenda kitendo hicho, wakina mama Dorcas, wakina mama Louise pamoja na makanisa yote yenye ilijiunga kwa kutuletea msaada huu kwa ajili ya wakina mama wajane na watoto wanafunzi. Na imekuwa vizuri kabisa, tumefurahi sana. Wazidi kufanya mambo kama na hayo, yanakwenda kukuza kazi ya Mungu sana, na nina uhakika kwamba kulingana na hii kitendo ambacho wamefanya, kanisa Maranatha itazidi kabisa kusonga mbele kwa msaada huu ambapo tumeufanya au msaada huu ambapo tumetolewa na wakina Dorcas, wakina Louise na makanisa mbalimbali kuwapa wajane na watoto makaye na mabike. Tunafurahi sana, imekuwa furaha kubwa katika mji wa Baraka na ni shamra shamra katika mji huu. Ndugu mtangazaji,
Labda kwa wale ambao sio Wakristo ambao wanakutazama na sisi ambao kama Tanganyika TV ambao tumefika hapa kuja kuona lolote lile, kama maneno mbili tatu, ni mradi tu waangalie kilichoendelea hapa. Shukrani na changamoto kama ilikuwa, unaweza ukatuambia, kwa sababu wewe ndo baba hapa na wewe ndo unajua mipango yote ilikuwa iko hivi hivi na vile.
hapa tunashukuru kwa sababu kwanza tulikuwa na mkutano ambapo kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 4 na mistari yake ile ya 19 hadi kuendelea inasema habari za mwanamke Mshunami, namna gani aliwapokea watumishi wa Mungu, na wakati alipowapokea watumishi wa Mungu alipata zawadi kwa yale maji aliyowapa, kwa ile chakula aliyowapa na kuandalia chumba. Kama hivi hao wakina mama wengine walitenda kwa wakina mama wenzao, ni mambo mazuri sana. Pia tunashukuru kwa upande wa Tanganyika TV kwa singili tuachilia kabisa, wanaposikia habari kama na hizi wanatakiwa waje kwa haraka sana kupeperusha hizi habari katika dunia.
Asante sana kwa niaba ya timu.
Mungu awabariki sana watangazaji wote wa Radio TV.
Ndio. Asante sana. Tunashukuru kwa muda wako pia na kwa kutupokea vizuri. Asante mzee.
Na sisi tunashukuru pia. Karibuni tena kwa wakati mwingine hapa kwenye Maranatha.
Asante sana. Okay.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.